Gate inaongozwa na mtu mwanachama wa Simba mkeleketwa kabisa. Lucas Gaza ni shabiki mkeleketwa kabisa wa Yanga na alikuwa anakimbiza bendera kabisa Yanga ikishinda ubingwa kwa timu zake ambazo anazozinunua. Hiyo liko wazi.
Kununua kivipi? Mbona sasa mechi yenyewe mmeifanya nyie ndio imekuwa ngumu. Magoli yote mmefunga nyie na mkaondoka na suluhu. Labda vijana walikuwa wataki.
Kocha wa Ken Gold Omari Kapilima, na ndio maana tunakuwa tunahisi kama yani kuna nje ya uwanja kuna matokeo yanafanyika.
Lakini hata kiwango cha Niko na mzee wangu Mwaipaya OG, muda wake sasa wa kudindima kwenye kipaza cha Finest. Bwana kwema?
Kama kawaida Chagamba, niko fresh kabisa, namshukuru yani mzima wa afya, nimetulia kabisa, niko poa.
Mzima. Umesikia maoni mengi yanazungumzwa hapa. Stori kubwa mjini sasa hivi, kitendo cha kijana wenu Chasambi, stori nyingine ni nyewe kushushwa pale kileleni.
Story ya kushushwa, umesikia story ya kushushwa kileleni kwanza sio story.
Unaanza na ipi?
Na story ya Chasambi kwamba labda upande wa pili anachapisha jezi, kwangu mimi naona kama sio story. Naona tu yani ni mambo ambayo wanataka kuweka tu ukubwa wao, yani ukubwa wa jambo, lakini ile jambo ni la kawaida sana katika soka. Na mimi nilikuwa mimi Mwaipaya OG nilikuwa ni mtaalamu wa masuala ya mpira kwanza, kama kwa lile kosa ambalo alifanya nani Ladack Chasambi, kama lisingekuwa limetokea lile pale, ndio nilikuwa nampa man of the match katika ile mechi ile pale.
Kama isingetokea wewe kwa man of the match.
Kwa sababu ulinioje kuhusiana na Fountain Gate na Simba kupitia kipaza hichi, na nilikuambia kwamba tunakwenda kucheza mechi moja ngumu sana. Ni mechi ambayo kwanza Fountain Gate kwanza achana kwanza na hizo ahadi walizoahidiwa. Kwanza Fountain Gate inaongozwa na mtu mwanachama wa Simba mkeleketwa kabisa. Tumeona kwenye benchi pale kuna makocha wawili ambao ni wa Simba, yani wanachama wa Simba kabisa na wakeleketwa. Nini maana yake? Nataka kupitia kipaza sauti hichi hapa hichi watu wajue kwa nini nilizungumzia kama tunaenda kucheza mechi ngumu.
Twende kazi.
Automatic toka hii ligi imeanza hii. Toka hii ligi imeanza hii. Ukija kuangalia rekodi zako, tafuta rekodi zako, umesikia, ukiona kocha ameshachezea klabu ya Simba akaenda kuifundisha klabu timu nyingine, Simba akikutana na hiyo timu hiyo, aidha amekufa au ametoa suluhu. Tukianza na Kibadeni, alikuwa nyota nyekundu. Nyota nyekundu alikuwa anaweka kabisa nani bango kabisa, nyota nyekundu 2 Simba bila. Na ukienda kwenye nani shamba la bibi unakuta vile vile kinapigwa pale.
Yaani wanakuandikia matokeo kabla ya mechi.
Kabla hata ya mechi tunaingia kwenye mfumo.
Na mnaingia kwenye mfumo. Twanga.
Umeelewa? Tumekuja Suleiman Matola ambaye ni kocha nani, kocha wetu msaidizi, alikuwa Africa Lion. Simba wanataka kuelekea kuchukua ubingwa. Tunakausha 2-2 hapa nani shamba la bibi pale, umeelewa? Suleiman Matola wewe. Umesikia? Suleiman Matola. Africa Lion, mimi nazungumzia Africa Lion, Lipuli ya nini? Africa Lion. Suleiman Matola kocha Africa Lion na center forward alikuwepo nani? Mesa Yusuf Soka, Mbwana Samata, nani Chidi Gumbo. Umeelewa? Mimi nazungumzia vitu ambavyo nafanyia analysis na vifahamu na ndio maana niko katika media hii hapa nazungumza kitu ambacho nakijua kipo. So umeelewa?
Ndio.
Africa Lion. Tumekwenda hapa nani Suleiman Matola kaenda klabu ya Lipuli. Umeelewa? Hatujapata matokeo kwa Suleiman Matola, umeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo ninachozungumza kwamba vipi msia viongozi, yani ndio maana sisi tunausababisha mpira wa Tanzania uwe juu. Ilikuwa ni rahisi kabisa kwamba vipi kwamba labda viongozi wetu sisi, umeelewa? Viongozi wetu sisi kuwapigia simu wale kina nani kina Msaidi, bwana tunakuja hapa tunataka tupate matokeo vipi? Jambo lina nani, yani jambo linakuwa wazi.
Lakini mbona sasa mechi yenyewe mmeifanya nyie ndio imekuwa ngumu. Magoli yote mmefunga nyie na mkaondoka na suluhu. Labda vijana walikuwa wataki hata kuwafunga.
Na ndio maana nimesemaje, umeelewa? Kwa mujibu wa yani nilikuwa mimi na ushauri wangu mkubwa zaidi, ushauri wangu mkubwa zaidi kuangalia management ambayo inamsimamia mtoto nani, yani Ladack Chasambi, umeelewa?
Afanya nini?
Aha, yani kwanza yule bado ni kijana mdogo. Katoka Mtibwa akiwa analipwa mshahara zaidi ya kama 400,000, sikosei kama 400,000 au 300,000. Kaingia katika klabu ya Simba mshahara zaidi ya hata milioni 8 anachukua pale, umeelewa? Na hela ya usajili ni hela nyingi zaidi kwa muda miaka 3. Kwa hiyo kwa udogo wake ule pale, umesikia? Kwa udogo wake ule pale kuna vitu vingi zaidi vya nje ya uwanja vinakuwa yani vinamwingia katika kichwa, umesikia? Sasa inatakiwa management ambayo inamsimamia yule pale, umesikia, wajaribu kumweka katika sehemu sahihi ambayo ya mpira. Ajua anachezea klabu kubwa ya klabu ya Simba.
Klabu ina mashabiki wengi zaidi. Umesikia? Unavotoa neno moja la hatari, ujue mashabiki kuna watu wanapokea kimiemko, kuna watu wanapokea wanasema na hili jambo la kawaida tu, umeelewa? Kila yani kuna baadhi ya mashabiki wengi zaidi wanakuwa katika vipengele hivyo. Kwa hiyo unavo management ile inatakiwa msimamie kwamba unacheza katika klabu kubwa, lazima ufanye hichi na hichi na hichi. Nampa tu mfano kwamba kuna George Lucas Gaza, watu hawamjui, watu wa mpira, watu wa 2002 hawamjui. George Lucas Gaza ni shabiki mkeleketwa kabisa wa Yanga na alikuwa anakimbiza bendera kabisa Yanga ikishinda, lakini kaichezea klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa zaidi. Kaichezea klabu ya Simba kwa mafanikio zaidi makubwa.
Lakini alikuwa mwanachama wa Young Africa.
Tena ni lialia. George Lucas Gaza ni mwana, yani ni lialia, shabiki kindakindaki wa Yanga, lakini yeye ndio katusababisha sisi tumeingia nani fainali 93.
Lakini hapa unaelekea wapi? Mbona kama kona zimekuwa nyingi ndugu yangu mwenyewe?
Yani nampa mimi ujumbe kama Chasambi kwamba sio kwamba kwa sababu tayari zile rumors za watu kama labda wewe una mapenzi na Yanga, inachotakiwa ukiwa unaenda kufanya kazi sehemu, mapenzi yaacha pembeni, wewe angalia kilichokupeleka pale. Ndio maana yangu mimi nataka Chasambi awe kama Wachaga, umesikia? Wachaga kwenye kazi hakuna undogo, undogo mmeshamaliza kazi ndio mnakaa baadaye, bwana mama mgonjwa, mama nini, mama nini, ndio Wachaga.
Lakini mmejithibitishia kwamba Chasambi sio mwenzenu.
Mimi bado si, yani siko hivyo yani.
Labda kile kitendo kwa wewe unakihesabu vipi alichokifanya na wewe unamhukumu?
Mimi kile kitendo kile yani ndio maana yani mimi kile kitendo mimi nimechukua kama ni makosa ya kimpira. Mimi nasafiri na kauli ya Fadlu Davids kwamba kijana bado mdogo, amekosea, anahitaji yani tusimuataki, anahitaji apewe utulivu zaidi, umeelewa? Na kwa ushauri mwingine kabisa hapa, kwa ushauri mwingine kabisa ni kwamba Ladack Chasambi akae kama ikiwezekana, ikimpendeza, hata simu asiishike kwa kipindi hicho, kwa sababu itakuwa itamtoa sana katika mchezo.
Na mnamtoa nyie wenyewe watu wa Simba.
Si ndio nachokwambia hapo? Na ndio maana kama yani kwa ushauri wangu mimi, hata ikiwezekana hata simu kama mimi hapa, kama ndio management yangu, yani kama ndio namsimamia Chasambi, naambia bwana simu weka pembeni, wewe sikiliza mawaidha ya kocha, angalia kafanye kile kitu ambacho kocha anakitaka ufanye, umeelewa? Kwa sababu namrudisha nyuma hata kwa Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma kajiondoa katika mitandao kwa sababu alikuwa hataki shuruba shuruba hizi hapa. Na umeona kiwango chake kinapanda siku mpaka siku, umeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo kwa Ladack Chasambi inatakiwa akae mbali na Simba. Yaani akae mbali na simu ili mradi kutunza kile kiwango, kwa sababu bado ni mtoto mdogo na ana uwezo, na vile vile ile ni lulu ile tunaenda kuuza Ulaya ile pale.
Yeah.
Ile ni lulu kabisa ile.
Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Sasa hivi anayeongoza ligi kuu Dar es Salaam Young African. Nyie mmeachwa pointi moja. Wenyewe wanasema ya kwamba yule bwana akishakaaga pale mpaka ubingwa.
Mpaka ubingwa kwa timu zake ambazo anazozinunua. Hiyo liko wazi.
Kununua kivipi?
Aha, kwa sababu unaona kuna vitu vinafanyika hapa watu umesema kuna vitu vinafanyika watu hawataki tu kuviangalia, umeelewa? Lakini sisi si wenye uelewa wa mpira, tuko kwenye mpira kitambo, tunajua nini kinachofanyika. Ukija kuangalia kama mechi ya Simba na Tabora, kabla ya mechi watu walisema kama kuna watu wamezuia yani vibali vyao visipatikane kwa sababu ya kuidhoofisha Tabora United. Lakini bahati nzuri vibali vyote wale Tabora alikuwa navyo. Unakuja kucheza na timu ambayo iko chini kabisa, yani iko chini kabisa mkiani, vibali yani havijashughulikiwa vibali, umesikia, wanazuia vibali vile yani Ken Gold. Na unakuja kuangalia ile mechi ile pale, hata kocha ndio maana nilikupa mfano wa makocha ambao wamepitia klabu ya Simba wakienda katika timu zingine wanaleta ushindani sahihi kabisa katika klabu ya Simba. Angalia Omar Kapilima ni kocha msaidizi wa nani? Wa Ken Gold. Omar Kapilima kapita nani? Kapita wapi? Kapita Mtibwa, kamalizia Yanga kwa mafanikio. Unaenda kucheza mechi na Ken Gold, yani Yanga na Ken Gold, hauheshimu Yanga. Unaifungua tu, yani unaifungua timu kama vile unacheza sio na timu ndogo pale.
Kwa kumbe mtu akicheza na Yanga inabidi aiheshimu kwanza.
Heshimu timu, yani hizi timu kubwa zinatakiwa ziheshimiwe kwa uwezo wao wa mchezaji mmoja mmoja. Mchezaji wao mmoja mmoja kuamua matokeo. Wewe kocha wa Ken Gold Omar Kapilima, na ndio maana tunakuwa tunahisi kama yani kuna nje ya uwanja kuna matokeo yanafanyika.
Lakini hata kiwango cha wachezaji wa Ken Gold na Yanga mbona mbalimbali?
Nakwambia kaingiza wachezaji wanne ambao mmoja wapo kaenda kulifunga lile goli pale. Alikuwepo kipindi cha kwanza ile pale. Kaingiza wachezaji wanne. Kwa hiyo ina maana pale ni maagizo. Na ndio maana nimekuambia kama si kama tungetaka kutoa maagizo kwa Amri Saidi mwanetu yule. Tungemwambia bwana sisi tunakuja pale, sio tunataka goli mbili tu pale. Hatupati goli mbili pale. Lakini sisi tunataka mpira Tanzania uende, na ndio maana tulikuambia kama mechi ya Ken Gold ni mechi ngumu.
So umeelewa?
Ken Gold.
Yaani mechi ya Fountain Gate ni mechi ngumu zaidi. Haijapata kutokea. Kwa hiyo wanasimba wanielewe.
Bado sasa hujanijibu, mnamtoaje pale mtani?
Sisi kumtoa, sisi tunajua kumfunga sio tarehe 8.
Wenyewe.
Wenyewe tarehe 8.
Ndio.
Wala hatuzunguluki, umeelewa? Mimi mimi sitaki kabisa yani kwenda shortcut, sina mtuma mtu.
Hamumtumi mtu kazi.
Yani mimi naenda kumkanga pale pale tarehe 8, na ndio maana nilikuwa naomba safari hii kwa sababu tayari watu wameshaka kwenye mgogoro wa marefari, wanasema tunahitaji, kwa sababu hata ukija kuangalia tunahitaji marefari kutoka Ulaya kama nilivyokuambia, umeelewa?
Mwenyewe.
Tunahitaji, nataka nionyeshe maajabu hapa katika tarehe 8. Kwa sababu marefari tayari wameshasema kwamba tayari hawafai. Zimeongeza dakika 9 siku ile, tunataka kufunga mpaka goli la pili sisi Simba. Sio dakika, ukiongeza dakika sio hazisaidii klabu ya Simba. Jana zimeongeza dakika 8 kwenye mitandao ya jamii imetulia. Jana Singida kabebwa kwenye penati. Yaani kwenye mitandao ya kijamii hakuna kabisa. Haizungumzii penati ya Singida, haizungumzii chochote. Lakini kile klabu ya Simba sisi tunajua kabisa kwamba watu wanaiataki klabu ya Simba kutokana na mafanikio, na sisi hatuondoki kwenye mbio za ubingwa. Yaani ndio kwanza wamechokeza nyuki, sisi bado tutarudi kileleni tena kwa kishindo.
Kwa hiyo wewe unachokisema ni kwamba wewe unaitaka tarehe 8 ukamshushe.
Mimi hapa tena, mimi hiyo tarehe 8 naiona mbali. Yaani ikiwezekana wale Skaria nakwambia, ikiwezekana hata hii mechi ambayo tunataka kucheza na Prison Mesia tukinukishe dabi ya Kariakoo.
Iailishwe yani ya
Iahirishwe tucheze na nani na ndugu zetu hapa. Tuwakomeshe.
Mmalizane nao.
Yaani tumalizane nao kabisa, sababu hawa tayari wameshaondoka kule kwenye mashindano makubwa. Sasa wewe hebu nakuuliza Chagamba Mesia, ulikuwa nao shilingi milioni 1 umeitupa Mesia. Sasa ili kuja kuanza kuitafuta tena hiyo milioni 1 hakuna kazi hapo. Kwa hiyo wale wanajisahaulisha kwamba nafasi walikuwa nayo ya kuingia robo finali kwenye klabu bingwa wameipoteza, sasa ndio wanategemea huko. Sasa sisi safari tunakwambia tunawashusha mpaka yani watakuwa nafasi ya tatu, wataenda kwenye shirikisho.
Bwana Young African atashushwa mpaka nafasi ya tatu, atashiriki shirikisho. Ongea na wana Simba.
Kwa wana Simba nilizungumza kupitia maiki kwamba kulikuwa kuna kauli zinakuja kwamba Chama anataka kurudi katika klabu ya Yanga, nani Chama anataka kuja kurudi katika klabu ya Simba, nikamwambia huyu ni kirusi.
Ya Simba.
Kwa hiyo limekuja jambo hili hapa la Chasambi, ni mchezo tu wa kimakosa ambayo yule kijana yule kwa hizi movement ambazo zilitokea kwa muda wa siku mbili tatu, kama aliangalia katika ile simu ile pale, anajua kabisa akawagusa vibaya zaidi mashabiki wa Simba. Lakini kuna sisi wengine yani tunamtakia kwamba vipi apunguze pressure, acheze mpira. Kwa hiyo kwa wana Simba tusizidi kumuandama huyo mtoto, umeelewa? Kwa sababu tutampoteza. Ile ni hela, ile ni lulu ile. Na mimi na uhakika kabisa kwamba Simba wakimweka sokoni pale, hakuna timu ya kipumbavu ambayo itakayemsajili kupitia hapa nani hapa Tanzania. Timu za nje zinaweza kuchukua pale hata bilioni 1.5 tunaweza kupata. Kwa hiyo kwa wana Simba tuache miemko, limeshatokea ile mechi ilikuwa ni ngumu, limeshatokea. Ile ni kosa la kimpira. Tusimpe maneno makali zaidi huyu mdogo, tumjenge kisaikolojia arudi katika mpira. Na vile vile namuomba Fadlu Davids kwa mechi hiyo ya Jumanne, mechi na Prison, amuweke ili mradi kumjenga ukomavu, kwa sababu unapopata tatizo unalijibu kwa tatizo. Kwa hiyo Chasambi apewe tena mechi acheze, kwa sababu kwa sio alicheza katika kiwango cha juu sana, performance yake ilikuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa wana Simba naambia tuache, yani tuache, tusipoteze timu. Timu iko katika reli. Tuachane na hizi habari za kumwataki sana moja kwa moja yule mtoto. Ujumbe wa watu wachache umeshafika. Mimi ndio la kwangu Mwaipaya OG, mtaalamu wa soka la Tanzania.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.